Mwema mtazamaji, karibu sana kwenye makala maalum, ikiwa ni awamu ya pili ya makala maalum ya Kioo cha Hoja. Natumai umekuwa na mchana mwema jinsi nilivyomie. Kwa mujibu wa katiba kipengee 43 sehemu ya kwanza, kila Mkenya ana haki ya kupata huduma bora za afya ikiwemo huduma za afya ya uzazi. Kipengee hiki sehemu ya pili nacho kinasema hakuna Mkenya ambaye anastahili au anafaa kunyimwa nafasi ya kupata huduma za afya nyakati za dharura. Lakini ukiwauliza Wakenya wengi, hali haijakuwa hali, hasa kipindi hiki cha janga la korona, ambapo baadhi yao walihofia kutoka kwa kuogopa mijeledi ya maafisa wa polisi, hasa wanawake waliokuwa katika safari ya kujifungua. Na ndiposa katika awamu ya pili ya makala haya tungependa kuangazia afya ya wanawake, hususan afya ya uzazi pamoja na kupata huduma kutoka kwa wataalamu wa afya ya uzazi. Ndio mada ambayo tutakuwa tukiijadili hii leo, na siko peke yangu kama kawaida, niko naye mwanahabari ambaye unitatiza sana kwa jina lake, Rebecca Muiruri Mulure.
Muiruri Mulure. Leo nimekuambia one on one.
Umetuandalia moja moja eh?
Moja kwa moja.
Leo tutarajia nini?
Hivi leo Zubeida, tuko na audience, tuko na wakazi wa Nairobi ambao wamekuja kujumuika nasi kuweza kuongelea swala hili na haswa kuangalia wale ambao ni wanaitwa community health workers, ni wale ambao wanaitwa community health workers, wahudumu wa afya ya jamii ambao wamekuwa wakienda kule chini wanaangalia wale akina mama ambao ni wajawazito. Basi tutakuwa tukiongea na wao, wako hapa pamoja nasi siku ya leo. Karibuni sana. Nitakuwa nikiongea nao, na ukiwa pale nyumbani kama kawaida, ningependa kuuliza swali: unadhani nini husababisha baadhi ya wanawake kuchagua kujifungua wakiwa nyumbani badala ya hospitalini? Je, unadhani nini husababisha baadhi ya wanawake kuchagua kujifungua wakiwa nyumbani badala ya hospitalini? Unaweza kutujumuisha kwa nambari 22155. Hii nambari ya jumbe fupi ambayo utaweza kutuma, na kumbuka jumbe hizi hazina malipo. Kwa hivyo unaweza kutuma ujumbe wako, tueleze huyo jirani yako ama wewe mwenyewe uko na kisa ambacho unaweza kutuambia, mbona unafikiria baadhi ya wanawake huchagua kujifungua nyumbani badala ya kwenda kuelekea hospitalini. Tumie jumbe hizo, na pia kwenye mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu, @RebeccaMuiruri1 na pia @KTNNewsKE.
Na mtazamaji, unatarajia kwamba Beki, wakati huu wa dharura kuna ile orodha ya wale ambao walikuwa wamekingwa dhidi ya kafyu kwamba wanaweza kutoka wakati wowote, na ndiposa tuko na mmoja wa wale wahudumu wa afya katika jamii, ni muuguzi, lakini hakusazwa na maafisa wa polisi, alipewa mijeledi. Kosa lake ni kutoka nje kwenda kuwasaidia wanawake ambao walikuwa katika harakati za kujifungua. Tuko naye Margaret Muthoni ambaye ni muuguzi ambaye anahusika na afya ya jamii, ni mtaalamu wa masuala ya afya ya uzazi na pia ni mtaalamu wa afya ya watoto na muuguzi katika hospitali ya jamii ya Mwatate eneo la Tasi. Atakuwa akitusimulia masaibu ambayo alikumbana nayo wakati wa kafyu alipokuwa akijaribu kuwashawishi wanawake kwenda kujifungua hospitalini. Pia tuko naye Rose Mbithe ambaye ni mhudumu wa afya katika eneo la Mukuru kwa Reuben. Pia alikuwa akitoka na kuingia nyumba hadi nyumba kwenda kuwashawishi wanawake kwenda kujifungua hospitalini, lakini baadhi yao walikuwa na wasiwasi, walikuwa wanaogopa kukutana na maafisa wa polisi, lakini atatueleza ilikuwa vipi. Na pia tuko naye Daktari Ouma Oluga ambaye ni naibu mkurugenzi wa afya katika kaunti ya Nairobi. Atatueleza ni mikakati gani ambayo imewekwa ili kuweza kuwasitiri wanawake hasa nyakati kama hizi na kuimarisha huduma za afya ya uzazi pamoja na kuhakikisha kwamba wanawake wote wanapata dawa za kupanga uzazi kwa wakati ufao. Lakini kwanza kabisa tupate makala maalum ambayo yameandaliwa na mwanahabari Frida Mwaka ambaye alikutana na baadhi ya wanawake ambao walijipata wamejifungua nyumbani. Kuna mmoja anasimulia jinsi yeye mwenyewe ndiye alijisaidia kuzaa akiwa nyumbani. Tupate makala hayo.
Korona ilitua ghafla nchini na mengi yakabadilika. Kafyu ikiwa ni mojawapo ya mikakati iliyowekwa na serikali ili angalau kupunguza msambao wa virusi vya korona. Lakini hii kafyu imekuwa kizingiti hasa kwa kina mama wajawazito wanaojipata kwenye dharura nyakati za usiku.
Niuma tu nikazidiwa. Hata nilikuja tu kwa nyumba, yani niliposikia mtoto anataka kutoka, nilikuja tu nikachukua leso nikatandika tu hapo kwa mlango. Sasa mama mmoja tu ndiye alisikia ati nikipiga nduru, kumbe kichwa ya mtoto tu ilikuwa imetoka. Ndio yeye ndiye alinisaidia akanifinya tumbo, mtoto akatoka.
Doreen Nyanchama, mama wa watoto wawili, anasimulia aliyomfika usiku wa manane mwezi Julai mwaka 2020 alipokuwa katika harakati za kumpokea mwanawe wa pili.
Alafu hata sikuwa na hata wembe kosi, hata shilingi 5 hata kupata ilikuwa ni shida. Nilichukua tu kisu ya mboga, hiyo ndio ilikata kitofu ya mtoto, na nikafunga tu na kakilaka kosi, hata uzi yenyewe nitatoa wapi?
Cha kusikitisha ni kinaya kwamba japo alimpa mtoto wake jina Gift, machoni pake alimuona kama mzigo.
Ilikuwa ni vigumu sana hata kushika mtoto tu kumwangalia hivi. Ilikuwa inafika hata wakati yenye mtoto
Radhi kwa hitilafu hiyo, tutakuwa tukikuchezea makala hayo maalum ambayo yameandaliwa na mwanahabari Frida Mwaka. Bila shaka ni ya kuwatua moyo unapomsikia yule mama akisema yeye mwenyewe ndiye alijizalisha pale nyumbani, alikata kitovu kwa kutumia kisu. Ni taarifa ambayo ni ya kusikitisha sana. Tutakuletea makala hayo ya Frida Mwaka muda usiokuwa mrefu, lakini nikutambulishe tena kwa wageni wetu hata kabla hatujapata makala hayo. Tuko naye Daktari Ouma Oluga, naibu mkurugenzi wa afya katika kaunti ya Nairobi. Margaret Muthoni, muuguzi anayehusika na afya ya jamii na pia ni mtaalamu wa afya ya uzazi katika hospitali ya jamii ya Mwatate eneo la Tasia, na pia tuko naye Rose Mbithe, mhudumu wa afya katika eneo la Mukuru kwa Reuben. Shukran sana wageni wetu kwa kuwa nasi hii leo. Labda nianze nawe Muthoni, kwa sababu ni masaibu ambayo pia yalikupata kipindi hiki cha janga la corona. Katika simulizi zako pia ulipata mijeledi kutoka kwa maafisa wa polisi. Hebu tueleze ilikuwa vipi kipindi hiki cha corona?
Amjambo. Ilikuwa hapo mwezi wa 6, ilikuwa wakati ilikuwa ngumu sana kwa watu kutoka kwa hospitali, lakini hapo mwezi wa 5 kwanza tulifunga kwa sababu kila mtu anajua wakati wa kukuaga na PPE. So wakati huo sisi wenyewe kwa sababu tuko private, Tasia ile iko ni area kubwa sana, na hospitali ya Kajo iko Embakasi na ile ingine iko Makadara. Distance kubwa sana, akina mama wangeweza kufika hapo, lakini sisi tukiwa kwa kijiji ndani hiyo ya Tasia walikuwa wanakuja, although wengi walikuwa wanaogopa, mmoja na mmoja alikuwa anakuja. Ilipofika saa 3 akina mama wawili wakaingia, nikashindwa, siwezi kuacha hata kama kuna corona, na walikuwa ile tunasema second stage, mama wakati ule mtoto ako karibu kutoka. Saa mimi singeenda, nikatulia. Na unajua wakati huo watu wengi hatukuweza hata kulipa wafanyikazi vile kulikuwa shinda. So ilikuwa ni mpaka ningekaa nisaidia akina mama, nikawasaidia pamoja na Nancy mwenzangu. Ule ningeacha usiku kwa sababu nilikuwa nimefanya the whole day. Sasa ikafika saa 5 mpaka ningeenda nyumbani kwa sababu at least nimekuwa the whole day nikisaidia, niache mwenzangu nikiwa nimemsaidia aache tu wakiwa wamejifungua aweze kuendelea nao. Sasa kutoka kwa sanati mpaka kwa nyumba yangu ni kama 3 kilometers, na mpaka ningewaka. Unajua hata wakati ungepanda pikipiki ilikuwa shida. Mwenye pikipiki angekutwa na polisi anachapwa, and of course angeepa. So mi nikajaribu kuwalk, kutembea
Kilomita 3 ukatembea
ndifike sasa pale gari ingekuwa, au angalau pale gari ilikuwa inatoka kwa nyumba ikuje inichukue, kwa sababu kwa kijiji ni shinda tena kuingia na gari.
mahali.
So kama 500 meters ndio gari inichukue. Kabla sijafika hapo, somebody came from nowhere bila hata kuniuliza, nilisikia kipoko. Si nipige mayowe, nauliza ni nini unanipiga? Atuwe mama unatoka wapi?
Nikiexplain hivi, nilikuwa nimechapwa 3 times. Nikapiga mayowe, wale walikuwa kwa hizo vibanda huko wakapiga nao mayowe, wanamuuliza kwa nini unapiga daktari? So policeman akarealize, unajua ni usiku, huwezi jua ni nani.
Mm.
So na hao wengine wakatoka. Nikamuuliza kwa nini unanipiga? Umeniuliza nimetoka wapi? Where do you think? Au unafikiriaje mtu kama mimi ningekuwa natoka wapi saa 5 usiku?
Mm.
Kamwambia mimi na wewe hakuna tofauti. Sasa ile sasa aliona watu wameanza kutoka kwa kijiji wakimuuliza kwa nini unachapa daktari na ametoka kutibu. So akaniita karibu. Nikajaribu kuongea na all the same, hata ningeenda kusema anyway asingemjua, it is at night.
Mm.
But he was sorry. He was sorry.
Mm.
But the only thing I can say about police as I continue, they are supposed, wanafaa waulize mtu yoyote wanakutana naye, unatoka wapi, uko na kibali.
Mm.
Kama wewe ni daktari uko na kibali, alafu unatoa. Alafu huyo anaweza fanya nini? Saidia. All the same, nilienda nyumbani, akanisindikisha mpaka pale gari ilikuwa.
Mm.
After that, he was sorry, eh?
Mm.
Nikaenda nyumbani and then nikarudi tena the next day.
Mm.
Nikuta akina mama walilala vizuri.
Na ni mara ya kwanza na ya mwisho ambayo ulikutana na masaibu kutoka kwa maafisa wa polisi au ni kisa ambacho kilijirudia tena?
Okay, for me hawakukuja kwangu, but juzi juzi last month wafanyikazi wangu tena wanakuja wakienda nyumbani.
Mm.
Unajua huwezi acha akina mama wanaenda nyumbani.
Mm.
This time hawawachapi. Nyinyi wote mnachukuliwa mnawekwa kwa ile gari. What are they calling it? At the Mariam. Bila hata kuulizwa unatoka wapi, unaenda wapi.
Mm-hmm.
Wanaona ni young youth.
Mm.
Lakini hawa youth still daktari ndio wale manurses tuko nao na clinical officers.
Naam.
Wanajikuta wako kwa gari wote, utajiongeresha, hakuna kuulizwa anything, utajiongeresha mbele.
Mbele. Mm.
Anyway, yeah, it's an issue.
Mm. Labda Rose, pia ni masaibu ambayo umekutana nayo wakati ambapo mnapita vijijini kwenda kuwasaidia kina mama kujifungua.
Kusema ukweli, kwetu Ruben, hospitali yetu ni ya mission, na wakati ilifika wakati wa corona, kuna namba tulipatiwa ya police post, meja wa huko police post.
Mm.
Wakati tunapoenda kupata mama anaumwa usiku, tunampigia na tena tunapigia in charge wetu, ndio kila wao wanajua kwamba kuna mama tunatua kwa kijiji.
Naam. Mhm. Mm.
Na si rahisi sana, sababu huyo mama utaenda kumwambia uko safe, anasema hapana, nitaenda kuchapwa na polisi.
Mm. Naam. Mhm.
Unaona, kwa hivyo inakuwa ni ngumu kumtoa yule mama pale, anasema hakuna security.
Mm.
Namwambia hapana, mimi nikiwa na wewe usiwe na wasiwasi.
Naam.
Unaona, sasa kwa sababu wale polisi wako wanafanya patrol, wakati tunapopiga simu kule polisi tunaulizwa tuko sehemu gani.
Mhm.
Tunasema tunatoka kwa nyumba tuko sehemu fulani. Kama wako karibu wanakuja wanatusindikisha.
Mm.
Unaona? Kwa hivyo hatujapatana na kisa chochote cha kudhulumiwa, but wamama huwa walikuwa wanaogopa.
Kwa hivyo wengi wao waliogopa na wakaamua kwamba heri wazalie nyumbani ambapo walijihisi kuwa ni salama.
Yes. Yes.
Na tutarudi utueleze hilo lilichangia kuwa kuwepo athari gani, kwa sababu tunapoangalia kuna takwimu ambazo zimetolewa sasa hivi zinazoonyesha kipindi hiki cha corona idadi ya wanawake wanaojifungua nyumbani wanaojifungua hospitalini imepungua kwa 1.3%, na labda hapo ndio namshirikisha daktari, na shukran sana kwa kuwa nasi hii leo. Kwa kuangalia kwa jumla, unaona kwamba kipindi hiki cha janga la corona hali imekuwa vipi hususan katika masuala ya afya ya uzazi?
Asante sana Zubeida na hamjamboni.
Mm. Mm.
Kwanza kabisa ningependa kushukuru kwa kutualika hapa tuongelee maneno ya wamama wajawazito na hasa hali ya kuzalia watoto hapa Nairobi.
Mm. Naam.
Kwa kweli tangu tupate janga la corona kumekuwa na shida hasa hapo mbeleni mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, sita, saba na sasa ukiangalia kuanzia mwezi wa 9 Septemba tumebadilisha kidogo. Kumekuwa na shida kwa sababu mbeleni curfew na watu walikuwa wameogopa sana maneno ya curfew, na sisi kama Nairobi Metropolitan Services wakati huo tulikuwa tunafanya kazi sana na wale multi-agency. Multi-agency inamaanisha kwamba kuna polisi, kuna public health officer na pia kuna hospitali Na pia kuna wale walikuwa wanafanya kazi ile ya kuangalia maneno ya disinfection kwa mabarabara, pia transport. Sasa kulikuwa na ile kikundi ya multi-agency na kulikuwa the chair was the regional commissioner, na sisi kama afya tulikuwa hapo ndani tunaangalia, na janga hili tuligusia wiki kwa wiki, na tukakuja na programs ya kujaribu kusaidia. Kwanza ni ukweli ya kwamba the number of skilled birth kwa hospitali, yani wale wamama ambao wanakuja kuzaa kwa hospitali, ni ukweli imepungua kulingana na ile idadi ambayo tunatarajia. Na ni kwa sababu ya haya maneno, wananchi walikuwa wameogopa kidogo, ingawa tulikuwa sisi tumesema ya kwamba kama uko na shida na kama wewe ni mgonjwa, sio tu mjamzito, kama wewe ni mgonjwa, kwa sababu watu wanapata magonjwa tofauti. Unapata mtu ako na mtoto ako na asthma, ako na shida ya kupumua usiku, mwingine ako na shida ya pengine epilepsy, mwingine mtu anapata stroke, ama pengine sukari inaenda sana. Sisi wenyewe tulikuwa tumesema kama uko na ugonjwa yote na uende kwa hospitali, saa ile unapita hapo, we had public health officers na tulikuwa tumepost public health officers kwa every roadblock kwa sababu ya hii shida, na hiyo tulianza kufanya mwezi hiyo wa tano, ndio tujue kama mtu yoyote ako anaenda hospitali, ukipata ale polisi kwa roadblock, kuna public health officer ambao walikuwa wanaangalia, alafu unaruhusiwa.
Lakini
Alafu kama umetoka hospitali na uko na taksi ama uko na bodaboda ama pengine unatembea, kuna ile cheti umepewa kwa hospitali. Kama ni mama mjamzito, kuna ile kadi ya mtoto, na kama ni mara ya kwanza unaelezea tu daktari ama unaelezea mapolisi. Najua pengine haikufanyika hivyo vile mimi naelezea, ni kwa sababu unajua saa zingine vitu zikianza, na nimefurahi sana leo tuko na wale community health workers wetu, kwa sababu wametusaidia sana. Wametusaidia sana kwa sababu vile tulipata hii ujumbe haifiki kwa haraka. Tulianza kuongea na volunteers wa community health na wametusaidia sana, especially in dissemination of information, kwa sababu saa zingine unakuja unaweka advert kwa TV, unaweka posters, unaenda unaongea na mapolisi, lakini bado watu hawajui, kwa sababu na pengine niseme tena hivi, pale yeye Tasia na yeye anatoka huko kwa Ruben tena, Nairobi Metropolitan Services, ni kwa sababu haya ndio maana tumeamua, na vile alisema muuguzi ni ukweli.
Naam. Naam. Naam.
Ukiona distance ya hospitali ile inaitwa Embakasi Health Center na hii ingine ya Makadara, hiyo distance ni kubwa sana. Ndio maana Nairobi Metropolitan Services tayari saizi tunajenga hospitali hapo Tasia kwa ndege, pale inaitwa Tasia kwa ndege hapo kwa chief, hospitali ya idadi ya 16 beds, yenye iko na maternity, iko na theater, iko na x-ray, kwa sababu hiyo ya distance.
Naam.
Alafu tena kwa Ruben hapo Maendeleo, pale inaitwa Maendeleo Learning Center, sister amejua pia tunajenga hospitali hapo kubwa. Moja ya idadi ya hizo ni mbili ya idadi ya 24 health facilities ambazo tunajenga, kwa sababu tuliangalia na Zubeida utanikubalia niseme tu shida tatu ambazo unajua NMS ni kitu mpya. Tulikuja kama mimi tulianza kazi 1st of April, na wakati huo corona tayari ilikuwa imeshakuja. So unajua sisi tunakuja tunaanza tu kazi, corona pia tayari iko, so kuna vitu mingi sana, na kuna vitu mbili tuliangalia.
Naam.
Kwanza ni hospitali kwa informal settlements haziko. Ya pili ni kwamba ambulance pia haiwezi ingia kwa informal settlements kwa sababu hata barabara hakuna. So kama unataka kufikia mama kama Lydia, hata kama umepigiwa simu, na kwa sababu tulikuwa na nambari tatu ambazo tulikuwa tumeweka huko, ya multi agency, nambari pia ya COVID na nambari ya emergency.
Naam.
Hata kama unataka kufikia yeye inakuwa ngumu sana, kwa sababu Tulikuwa tuko na 5 ambulances ambayo tumesema hii ambulances ni ya kusaidia wamama wajawazito usiku, lakini ambulance haiwezi fika kwa sababu hakuna barabara.
Naomba nikukatize daktari, kwa sababu utatueleza mikakati ambayo mmeiweka.
Yeah.
Tunapoendelea na mjadala huu, tutakuwa tukisikiza pia kutoka kwenu kuhusu jinsi wanawake kujifungua nyumbani kuliathiri jinsi ambavyo hata rekodi za kuwasajili watoto na kadhalika na kuwashughulikia watoto wanapozaliwa. Mtakuwa mkitueleza mengi zaidi, lakini mtazamaji wetu ningependa kufahamisha kwamba leo kutokana na makala haya maalum ambayo tumeyaandaa, hatutaweza kukuletea kipindi cha Trading Bell ambacho huwa kinakujia saa 2 kila siku ya Jumatano, ambapo leo kulikuwa kumepangiwa kufanyika mahojiano na afisa mkuu mtendaji wa ICEA Lion Group Daktari Caesar Mwangi, ambapo alitarajiwa kuhojiwa leo mwendo wa saa 2. Hatutaweza kukuletea makala hayo, lakini makala hayo mtazamaji, au mahojiano hayo yatakuwa yakikujia siku ya Jumatatu wiki kesho mwendo wa saa 2. Sasa hivi nampisha Rebecca na mengi zaidi kutoka upande wake. Beki, wanasemaje wageni wetu leo?
Asante Zubeda, nitakuwa nikiongea na ndugu mmoja hapa, naomba ushikilie mic. Nieleze jina lako na umekuwa ukifanya kazi gani kwenye kuhusiana na hili jambo ambalo tunaongelea leo, afya kwa wanawake.
Asanti sana. Kwa jina naitwa Chris Columbus. Nafanya na shirika ambalo linajulikana kama Toto Care. So Toto Care tumekuwa tukiwafuatilia wanawake pale nyumbani. Wanapojifungua tunawafuata kujua kama mama anaweza kunyonyesha na shida zingine zozote ambazo wanaweza kupitia. Na niseme kwamba kama jambo ambalo limeweza kuongelelewa wakati wa corona, sisi tu, okay, kama mimi pale ambapo nakuanga nimefanya kazi na Ruben Center, niko South B Mukuru Kayaba, na pia bado tunaenda Ruben na Pipeline.
Uko mtaa upi? Tueleze.
Lakini utapata kwamba wakati huu wa corona ilikuwa kama venye wenzetu wamesema, ilikuwa shida sana kufikia wale wamama. Wakati mwingine wanaogopa kwenda pale hospitali, lakini niseme kwamba mimi na police post ambao wako karibu na sisi tumekuwa tukifanya kazi pamoja vizuri, na pia tuliweza kupewa nambari 1196 ambayo ni ya shirika linajulikana kama Wheels for Life, ambapo tunaweza kuwapigia simu na wakati wowote tukihitaji ambulance wataweza kufika na kuchukua yule mama na pia kumpeleka mahali ambapo anafaa. Kwa hivyo niseme kwamba tumekuwa na shida, lakini kwa jambo moja ama jingine tumeweza kutatua zile shida na wakaweza kupata matibabu kwa wakati ambao unafaa.
Kuna wale wanawake ambao mmeshuhudia wameweza kujifungulia nyumbani kwa sababu ya changamoto moja ama mbili, hawakuweza kufika hospitalini.
Asante.
Kuna hao ambao mliweza kwenda kuangalia nyumbani.
Niseme kwamba wako ambao wameweza kujifungua pale nyumbani, lakini wakati mwingi huwa wanakupigia simu wanakuambia napitia jambo moja ama jingine, na wewe unaweza kubeba zile vifaa zako na kwenda kumsaidia mama pale nyumbani. Lakini sio wote ambao unaweza kuwafikia kwa wakati mmoja. Utapata kuna mmoja amekupigia na kuna mwingine pia anahitaji zile services at the same time, so unapata huwezi shughulikia wote kwa wakati mmoja. So kuna wale ambao watajifungua, wakati mwingine unaacha huyu, unaweza kufikia yule mwingine.
Changamoto ya kufika katika kituo cha afya huwa nini hasa kwa wale ambao wanajifungulia nyumbani?
Changamoto kufika kituo cha afya, kama vile wenzetu ambao wameweza kusema, kuna ule uoga wa kuogopa kuchapwa na polisi. Sio mara moja pia mimi nimeweza kukutana na polisi, na sio wote ambao wanaweza kukuchukua kwa njia nzuri. Kuna yule ambao watachukua wakati kukuuliza wewe ni nani, umetoka wapi, unaenda wapi, na pia kuna yule mwingine ambao ataweza kukufuatilia na mijeredi. So unapata kwamba leo tutapatana na mtu tofauti ambaye ataweza kukuchapa. So wamama wataogopa hilo, na kwa wakati mwingi ataamua kwamba hata kama angependa sana kwenda pale kituo cha afya, itakuwa shida kwake kuenda kwa sababu ya yale mambo ambao wanasikia kila siku watu wanapitia kwa wakati wa curfew.
Ningependa kumwongelesha mwingine. Tueleze jina lako.
Kwa majina naitwa Daniel Odongo, natoka shirika ya Lifeguard Kenya.
Aha, na kutoka.
Lifeguard Kenya inashughulikia watoto mambo ya child protection, na ile mambo tumekabiliana naye wakati wa corona ni kwamba tulikuwa tunaitwa, unapata wasichana ama wamama Mama anajifungua, anaacha mtoto hapo, inabidi tunaenda tuna rescue huyu mtoto, tunapeleka hospitalini. But kufika hospitalini tulikuwa tunasaidiana na wahudumu wa afya, but challenges yenye iko ni kwamba sometimes unapata wahudumu wa afya wamegoma, so inakuwa tatizo sana kufika hospitalini because unafika hospitali tena unapata wamegoma, wafanyi kazi. But tumesaidia watoto wengi sana kwa sababu unapata mama ametoroka ameenda kwa sababu ya challenges, maybe bwana ametoroka hataki kuchukua jukumu lake, so mama anaona saa hii hana uwezo ya kulea huyu mtoto, sasa anatupa huyu mtoto hapo, so inabidi sisi tunaingilia katikati, tunaenda tuna rescue mtoto, tunaweka in a safe place kama hospitali ama a children's home.
Asante. Naomba nimwongeleshe mwanadada.
Asante sana.
Tueleze jina lako na umetoka shirika lipi?
Naitwa Amin Kiwanja na nimetoka Mwatate Healthcare Center. Mimi ni director huko.
Okay.
Sijui nitaongea Kiswahili ya Kanairo ama
Kidogo nikuulize swali ambalo nilikuwa nataka kumuuliza yule Chris wa Total Care. Sio kesi zote ambazo ni za usiku za curfew. Kuna wale wa mchana ambao wamelemewa pale nyumbani lakini bado wanasema watafika hospitali. Wanajifungulia pale nyumbani. Nataka kujua sababu ni nini, kwa nini mbona hawaendi hospitalini na wanajifungulia nyumbani hata kama ni mchana, si wakati wa curfew.
Kwanza tafadhali acha nialao kwanza niongelelee wale wasichana wachanga wenye wamepata mimba. Kwanza kama hao unapata kwanza unaweza kuwa kwa hospitali, mtoto amekuwa like vile wazazi wao wanaoita watoto, acha niseme hivyo. Sasa msichana amekuwa kwa nyumba anaonekana anaumwa na tumbo na watu hawajui nini inaendelea. Sasa mtu ameshalipa school fees, ako ready kupeleka mtoto shule, anasema lakini mtoto amekuwa akinisumbua, anaumwa na tumbo sana, hebu muangalieni. Mkienda mkimwangalia mnatoka aya, umeleta nguo za mtoto. Shangaa mtoto mgani? Mtoto ako na mimba, anajifungua sasa nje imefunguka. Wazazi wanabaki kama wamepigwa na butwa. Kwa hivyo nikiongelelea hiyo maneno, najua wale wasichana wachanga wenye wamepata mimba hii wakati, kwanza hao hawawezi jitokeza. Kwa sababu unajua community inakuwa very harsh kabisa. Ukionekana kwanza wewe ni mchanga alafu unapata mimba na mwenye amekupatia mimba hapatikani. Kwa hivyo wewe unaamua utanyamaza, utakaa kwa nyumba. Ila zile imekulemea kabisa, watu hawajui nini inaendelea, unakuja kwa hospitali. Kwa hivyo ningehamasisha wazazi na pia akina ndugu, shangazi, tafadhali tukuwe na environment mzuri yenye wasichana wanaweza ongea. Najua wakati mwingine kama mimi nikiwa msichana mchanga, huwa tunatafuta advice kwa marafiki zetu. Hizo ni kama unaendea kuku yenye blind inaongoza kuku ingine blind. Ni vizuri tukuwe na zile systems zilikuwa kitambo yenye at least hata unaweza ongelesha shangazi wako ama mtu mwenye ako a bit old about sexual reproductive health rights. Now I'm thinking forward in terms ya wasichana wachanga wenye wamepata mimba. Asante.
Zubeda, nikidhani ni swala muhimu sana ile ambalo limeibuka hapa ya kwamba kuna wale wasichana kipindi hiki cha corona, kuna wale wasichana wadogo ambao ni wa school going girls, lakini wamepata mimba katika kipindi hiki cha corona. Basi kama alivyosema, basi ni changamoto kwa maana hawataki kujitokeza, wasema wako wajawazito, hakuna ambaye anajua kwamba wako na ujauzito. Basi nikidhani pia imekuwa ni changamoto kubwa sana katika kipindi hiki. Kwako Zubeda.
Shukrani sana Rebecca, na ni swala ambalo tutakuwa tukilijadili tukiangalia suluhu itakuwa ni nini. Nikirudi kwa wageni ambao tuko nao hapa studioni, Margaret, ulikuwa ukitusumulia kuhusu jinsi hali ilivyokuwa katika hospitali yenu ambayo ni ya kijamii ambayo inapokea wanawake wanaokuja kujifungua. Tunapoangalia tangu corona ianze hadi tulipofika sasa, waweza kusema hali imekuwa vipi? Idadi ya wanaojifungua nyumbani ikilinganishwa na wale mliokuwa mkiwapokea hospitalini imekuwa vipi? Na wewe binafsi ulikuwa ukienda nyumba hadi nyumba kwenda kuwashawishi, ilikuwa rahisi kuwashawishi kwenda hospitalini?
Supinda haikuwa kitu rahisi, kwa sababu kabla ya corona ifike, akina mama walikuwa wanakuja tangu wajue amekuwa na mimba kuanzia 16 weeks, walikuwa wanakuja freely na wanapewa the necessary things, na wanafika wakati wa kuzaa wanazaa. But wakati corona ilikuja na hiyo shida ya curfew, mama wote waliretract nyumbani. Nafikiri wengi tukiongea nao, ukijaribu kuwafuata wanasema hawataki kwenda kwa sanati kwa sababu wanafikiria huko ndio corona iko. Na ni kwa sababu wanaangalia hata kwa runinga, wanaona kama ni hospitali mtu ameenda hata akikohoa tu, kila mtu anaogopa.
Anaambiwa anaenda kwa quarantine. So hata yeye mwenyewe anajifikiria kama kule mimi nafanya kule mashinani kabisa, anajifikiria, je, mimi nikienda kwa quarantine hawa watoto niko nao nitawafanya nini? Ndio wakaonelea kuliko kuenda kule hospitali kule corona iko, afadhali asalie nyumbani. Na ni kweli tumeangalia vile tulikuwa na namba zikikuja zikaenda chini kabisa. Ndio siku moja pamoja na wenzangu tukafikiria, hebu tuingie huko ndani tuone ni nini kinaendelea. Ilikuwa kama butwa, unaenda kwa kila nyumba CHV akikupeleka, kwa sababu amepewa houses. Kila CHV ako na houses kama 100. Sasa unachukua moja after every one week, ule mwingine every week. Unakutana na mama amesalia kwa nyumba, na ukiangalia akikujaribu kukusimulia vile alijifungua, unaona kweli hii ni kifo. Ana chakula. Angalia huyu mama wakati alizaa, kama nyumba ya mtoto ikatae kutoka, ili anafaa kuwa hospitali ndio nurse au muuguzi amsaidie, huyo mama angekufa. Wengi wao unashindwa hata hizo placenta anazitupa wapi? Wanazitupa next. Imagine hata ile ugonjwa yenyewe, kwa sababu amesalia huko, kila kitu haikutoka, ana hata madawa ya kunywa, watoto wakaanza kukufa. Alafu mvua ikakua. Hizi ni nyumba za mabati, mchana iko joto, usiku iko baridi. Sasa hata watoto wenyewe walikuwa kwa shida. Angalia hata hiyo, hakukuwa kuenda kazi. Sasa hata kule walikuwa wanaenda wanapata pesa kidogo ya kujisaidia, hakuna chochote. Mzee ako hapo, watoto wako hapo, ilikuwa shida. Mpaka saa zingine nilikuwa napepa chakula kutoka kwa nyumba zangu nawapea, au chakula zile zilikuwa zimeletwa kwa malnourished children. Nikawa sasa nikupea hao, nitajieleza baadaye chakula ilienda wapi. Haikukuwa kitu isi.
Hebu tuambie kwa siku katika hospitali hii ya kijamii huwa mnapokea wanawake wangapi wanaokuja kujifungua na idadi hiyo ilipungua kwa asilimia ngapi?
Mbeleni hospitali ya Mwatate we have 25 beds. Mbeleni tungepata more than 10. But after corona 2 to 3. But kazi sasa ikakua ni huko nje, huko nje. But then nitaambia daktari, sisi kama daktari kwa government tutapewa dawa. Remember, tunategemea ile wanakuja nayo wanalete, ndio tuweze kununua dawa kuenda kuwasaidia.
Naam.
Remember at the same time daktari ananisikia, PPEs haikukua, hata sisi wenyewe.
Naona nakusikiza kwa makini sana.
Hata sisi wenyewe daktari, it was a problem. Hata kuenda huko kuwaona huko. So the few tunapata, tunajaribu kujisqueeze the far we can.
Naam.
But kama hatuwezi fika huko kwingine ni shida.
Naam, hebu
But ile subinda ilikuwa a problem ni ukiingia kwa nyumba na umepewa, daktari anajua vitu zinaitwa Plumpy'Nut na siko clinic na hakuna mtu anasikujia, unasipepa unasipeana huko. Wakati watakuja ministry kuuliza, nitajitetea nimepeana hii nyumba na hii nyumba, na nikiulizwa tunaenda huko. Because now tulitoka kutibu, but kutibu njaa na kupeleka the few things we have.
kwa hospitali.
It is a challenge.
Naam, Rose, pia ni masaibu ambayo mliyapitia au mlipata changamoto gani ambapo sasa ilibidi mpeleke zile huduma vijijini, nyumba hadi nyumba, kwenda kuwasaidia kina mama hawa kujifungua? Na labda tupate, umepata mwanamke ako katika hali ya kujifungua na anahitaji upasuaji, vitu kama hivyo mlikuwa mnavishughulikia vipi kabla tupate majibu kutoka kwa daktari?
Zubeda, kusema ukweli, kliniki yetu Ruben Center iko katikati ya kijiji ambacho ni kijiji kikubwa sana, that is Ruben Slums. Sasa changamoto yenye ilikuwa kwetu kabisa ni kuna wamama, kulingana na vile mwenzetu amesema pale, wale wasichana wadogo wanakataa, sababu wanasema ati nikienda huko hospitali nitaambiwa maneno yenye si, yani ataongeleshwa vibaya na atakatwa, vitu kama hizo, vile vitu anaambiwa na wale marafiki zake, of which sio hivyo, unaona.
Naam.
Kwa hivyo kitambo huyu msichana umuelimishe na umwambie kweli it is not like that, itatake muda.
But ukae ukijua kwamba wasichana wengi wale wako kwa kijiji ni wale wanaishi na kazini yake ama anti yake, mama hayupo na baba hayuko. Kwa hivyo huyu anti yake ujue ako kibarua, ana time ya ule mtoto.
Naam. Mm.
Na sababu ana time ya ule mtoto, huyu mtoto ule mtu atampata karibu, amwambie twende kwangu, ataenda. Na hapo ndio atapata ile mimba. Changamoto ingine, wamama wengine wako na ile tamaduni bado iko, sababu kabla hatujapata kliniki yetu Ruben Center 2019, kabla hatujapata hiyo maternity yetu, wamama wengi walikuwa wanazalia kwa nyumba.
Mm.
Lakini wakati tulipata hiyo maternity na tukasema kama CHVs tuingie ndani mashinani tuelimishe wamama wetu, 98% wanakuja kwa hospitali.
Mhm.
Unapata tu ni ule tu, sababu kichwa ngumu lazima ikue. Juzi tulipata mama mwingine alijizalisha kwa nyumba na placenta ikakatalia. Aliletwa kama ako hali mahututi.
Mhm.
Yaani lucky enough Ruben Center daktari anajua tuko na ambulance. Huyo mama alirifaiwa tu Kenyatta sababu hakukuwa otherwise, sababu hatungemkalisha tu hapo, unaona.
Naam. Mm.
Kwa hivyo kuna changamoto mashinani na peer pressure ya wasichana hawa kulingana na yeye. Hiyo sababu mama mwingine juzi mtoto ako class 6 ajui kama ako na mimba. Mwisho mwisho ndio nasikia mam, nasikia vibaya, mam nasikia vibaya, kuenda kushungulia kuita mama mwingine, mtoto ndio huyu. Ana chochote kabisa, ana chochote.
Naam. Mm.
Alikata tu leso yake akashikilia yule mtoto.
Nyumbani.
Yes, nyumbani. Lakini sasa wakati alizaa tukaingililia. Sasa hizi mtoto amerudi shule, mtoto ameachwa na mama yake.
Mm. Naam, daktari, ni baadhi ya changamoto ambazo mlizipokea. Mlikuwa mkipokea ripoti za aina gani tangu korona ilipoingia hadi sasa, na ni changamoto kama gani ambazo mlipitia wakati wa kusuluhisha matatizo kama haya ambayo mlikuwa mkiripotiwa? Ama tuanze pia kwa kuangazia pia idadi ya wale ambao walijifungua nyumbani ikilinganishwa na hospitali, hasa kaunti ya Nairobi, waweza kusema imekuwa vipi na changamoto hasa zimekuwa ni zipi?
Zubeida, kwanza
Mm. Mm.
umesikia vile hali iko hapa Nairobi, na ningependa kusema kwamba unajua hii Kanairo ni kama it's a city of contrast.
Mm. Mm-hmm.
Wacha nitumie hiyo lugha ya city of contrast. Nairobi kuna mahospitali mingi sana, karibu 400 ambayo ni ya kibinafsi, lakini haya mahospitali karibu yote iko kwa vijiji ambayo watu
Mm-hmm. Uwezo.
wako na uwezo.
Mm. Mm.
Alafu sisi kama serikali tuko na mahospitali 102 na haya mahospitali Nairobi inakaa ni kama ni kidogo, lakini ukiangalia population ama idadi ya watu ambao wako hapa karibu 5 million people, unapata haya mahospitali hayatoshi. Alafu Nairobi pia ni mojawapo wa counties ambayo tayari kabla ya corona ilikuwa na shida ya wamama kukuja kuzaa kwa hospitali.
Mm.
Kwanza nasema Nairobi ni namba 3. Unajua Nairobi sio tofauti sana na Mandera kabla sisi tuingie kama NMS.
Mm.
Sasa ukilingana na wale wamama wajawazito ambao pengine hawakuji kuzaa kwa hospitali ama ambao wanapata shida ama ambao wanakufa wakiwa kwa hali ya kuzaa, Nairobi ilikuwa tayari namba 3 kabla ya corona.
Mm-hmm.
Sasa tuanzie hapo.
Mm.
Alafu unaangalia tena vitongoji ama vijijini au the slums, the major 9 slums. Ukiangalia kutoka kule Gatina, Kawangware, huko Gitari, Marigwa, Mukuru, Kibera, ukiangalia yote mpaka Korogocho, Kariobangi, mpaka pande zingine za Kangemi, huko Waithaka, ukiangalia mpaka Githurai, huko vile watu wanakaa, Na ndio maana inaitwa informal settlements kwa sababu ni kama haikuwa na mpangilio. Sasa wanakaa vidogo vidogo.
Naam.
Sasa changamoto ni mingi kulingana na matibabu kwa kijumla, lakini kwa leo kwa sababu tuna ongea kuhusu wamama wajawazito, na ni mzuri sana mwenzetu aligusia pia kuhusu teenage pregnancy, kwa sababu tena ukiangalia gender based violence, ukiangalia teenage pregnancy, tena Nairobi iko juu. Sasa unajua Nairobi ni kama ukienda huko ushago watu wanaona ni kama Nairobi ndio watu wamechanuka hapa.
Iko juu.
Hapa ndio hautarajii kusikia kwamba teenage pregnancy is leading. Hautarajii kusikia kwamba gender based violence is leading. Lakini Nairobi ndio hapo ndio city pia we are the leading. So it's a city of contrast. It has the best and it has the worst. Na ni changamoto sana kwa sababu ukiangalia policy, na mimi kazi yetu ni kuangalia vile tutatatua zile shida zilikuwa kabla ya corona, na pia corona imeingia, so tena we are responding to corona, na pia tuangalie vile hizi vitu zote hazitakuwa shida mbeleni. Na mwenzetu ameguzia zile plans ambazo zingine tuliweka kama hiyo nambari ya 1196, hiyo Wheels for Life ni mojawapo ya partnerships tulikuwa nayo na Amref na Bolt hii taxi na some other organizations, na ilikuwa sisi wenyewe kama Nairobi Metropolitan Services tumesema ya kwamba wamama hawawezi fika hospitali, na unajua hii ya Bolt na hizi zingine wengine wako na pikipiki, sasa hao wanaweza ingia vitongoji hata pahali ambulance haiwezi fika. Na pia hiyo namba ilikuwa inafika mpaka kwa call center yetu. Sasa tayari tumetengeneza ile tunaita EOC ama Emergency Operation Center ambayo iko na dispatch. Tulikuwa na 5 centers ya ambulances hapa Nairobi, we zoned it. Sasa watu wanapiga na tayari kama wanawake 1500 wametumia hiyo huduma ya kupiga simu usiku 1196 Wheels for Life. Tunaenda tunawachukua.
Naam.
Nataka kusema jambo moja tu hapo Ruben, kwa sababu vile aliwaelezea watu wako wengi sana, na ndio hospitali pekee na ni hospitali ya mission na watu wako wengi sana. Kuna wakati hata rais mwenyewe, rais wa jamhuri ameenda huko usiku akapata mama anajaribu kuingia hospitali na hospitali haiko. Ye mwenyewe akatoa pesa yake huyu mama apelekwe Kenyatta.
Naam.
Hizo ndio changamoto za Nairobi.
Naam.
Na ndio maana nilikuelezea tuliweka mikakati mingi. Moja ni hiyo Wheels for Life, ingine tukatengeneza ambulances karibu 28 ya kujaribu kusaidia. Tukafanya virtual platforms kwa sababu ya maneno ya teenage pregnancy.
Naam.
Sasa tulikuwa na hii kikundi ya groups ya youth platform. We are doing youth mentorship together with several organizations. Tukaweka mikakati ya ku outreaches. We were doing 24 outreaches per week.
Naam.
Lakini hizi zimekuja baadaye karibu mwezi Julai, kwa sababu hapo mbeleni kumekuwa na changamoto sana. Na wacha niseme tena ya kwamba ukiangalia hospitali za kibinafsi idadi ya wagonjwa yote ilienda chini, including wamama wajawazito.
Naam.
Lakini kwa serikali ukienda Mama Lucy Kibaki au wako na every day on a normal day kabla ya corona walikuwa nazalia karibu 25 every day, lakini from May unapata idadi imeenda mpaka 50. So hospitali ya serikali ilikuwa imejaa sana.
Kwa hivyo hali imeimarika, eh?
So hali imeimarika, lakini unajua sasa kwa sababu most of the private facilities ama ile hospitali za kibinafsi idadi ya wamama walipungua by more than 40%, lakini kwa mahospitali ya umma unapata hali imeongezeka sana.
Naam.
Tulifanya outreach moja huko Embakasi East, siku moja peke yake wamama wajawazito 300 walikuja, mpaka hata mimi nikashangaa, hakuna, ni kama kiwanja ya wamama wajawazito. Hiyo ni outreach moja, na hiyo inatuonyesha hali duni ya services kufikia Wanawake.
Wananchi. Na ningependa kukukatiza hapo daktari, kwa sababu ni lazima tuende mapumzikoni, lakini tutarudi na mengi zaidi. Mtazamaji, tungependa kusikia sauti yako kuhusu jinsi ambavyo huduma za uzazi, huduma za kujifungua zinaweza kuimarishwa hasa katika hospitali za umma humu nchini. Rebecca atakuwa akipokea maoni zaidi, tutakuwa tukisoma jumbe zako, tunapumzika pia, tutarudi na yale makala ya Frida Mwaka na kusihi usiondoke.